Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum. Mbele yenu ninaitwa Ali Shughuli Wendo, ni mkuu wa ushirikishwaji wa jamii mkoa wa Kipolisi Kinondoni. Cheo changu ni kamishna wa jeshi la polisi, lakini vile vile na faida kubwa ya kuja msikiti huu kwa sababu ndio msikiti ambao nina swali hapa. Nikivaa kiraia mjui, lakini nikivaa hivi ndio mtanifahamu. Lakini nashukuru sana uongozi kwa kutupa nafasi hii kwa ajili ya kuja kuongea kama alivyosema shehe wetu wa mkoa pamoja na mkaguzi huyu ambaye ni msaidizi wangu. Timu hii imekuja kutoka makao makuu ya mkoa wa Kinondoni. Alikuwa afike kaimu kamanda Afande Johari, lakini ameenda msikiti mwingine kwa ajili ya ibada, kwa amechelewa. Lakini yupo Dr. Atosha tuko naye na Sergeant Deborah Dorothy yuko hapo kwa wanawake. Sisi tumekuja kama alivyoongea, lakini kubwa zaidi masuala mawili: masuala ya ushirikishwaji wa jamii na masuala ya ukatili. Mwenzangu amejikita sana masuala ya ukatili, lakini mimi nijikite kidogo masuala ya ushirikishwaji wa jamii. Najua muda umeenda sana na watu wanachukua muda kwa ajili ya shughuli zao, lakini nitachukua muda mfupi sana ili watu waendelee na shughuli zao. Shehe wa mkoa pia akasema na shughuli yake pia anataka aende, na kila mmoja wetu hapa ana jambo lake anataka aondoke. La kwanza kabisa ni kuzungumzia masuala ya ushirikishwaji wa jamii. Nini maana ya ushirikishwaji wa jamii? Ushirikishwaji wa jamii ni kuhusisha wananchi wa jamii yote, makundi yote katika kupanga na kuamua kwa jambo wanalolihusu. Huo ushirikishwaji unaweza kuwa wa moja kwa moja au wa wawakilishi au wananchi wenyewe kuwachagua wahusika. Kuna faida nyingi sana ushirikishwaji wa jamii. Mojawapo ni ushirikiano wa karibu kati ya jeshi la polisi na wananchi, lakini kuwa na mazingira mazuri ya kuaminiana kati ya jeshi la polisi pamoja na wananchi, lakini vile vile inasaidia kuondoa matatizo ya kihalifu kati ya jeshi la polisi na wananchi. Kwa nini sisi tumekuja hapa? Tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa muda mfupi, kwa sababu madhehebu ya dini ni wadau wakubwa wa ushirikishwaji wa jamii. Ndio maana tumefika hapa. Kwa mara ya kwanza ndio tumekuja leo msikitini, lakini tunaenda pia makanisani. Kwa maana hiyo, ushirikishaji wa jamii ni jambo muhimu sana kwetu kwa ajili ya ulinzi na usalama. Kwenye jeshi la polisi, ulinzi shirikishi ni mkakati mpya wa utendaji kazi wa jeshi la polisi wenye kuweka mazingira mazuri ya ushirikiano kati ya wananchi pamoja na jeshi la polisi. Ushirikiano huo unatusaidia kupunguza uhalifu kwenye maeneo yetu. Mfano, kama unaishi nyumbani kwako, una jirani yako mnafahamiana, lakini mmoja yeye anafahamika vizuri, anaenda kazini, anarudi mapema, anaonekana, lakini mwingine huwa haonekani wala hafahamiki vizuri, lakini tabia yake usiku ni kuja na mali ambayo haeleweki imetoka wapi na muda kutoka pia hajulikani. Wewe kule mtaani unamuona tu, unasema chini kwa chini, kuongea kwa sana hutaki, lakini unaongea tuseme kwamba yule ni mwizi. Sasa ili uweze kutusaidia au usaidie wananchi wako, Ni bora basi ukaja kwenye jeshi la polisi ukatoa taarifa. Utakapotoa taarifa kwa yule mhalifu ukatuambia kwamba kuna mtu hapa huwa tabia yake ni kuja usiku na kutoka usiku na anakuja na mali za zisizoeleweka, ni rahisi sisi kwetu mkitupa taarifa kuja kumkamata. Kumkamata kwetu hatuwezi kumkamata bila ya nyie kuja kutoa taarifa. Kwa hiyo taarifa ni jambo la msingi sana katika kuzuia uhalifu. Jambo jingine, kule mitaani kuna vikundi vya ulinzi shirikishi. Vile vikundi vya ulinzi shirikishi vinatusaidia sana au vinasaidia mitaa yenu kuwa salama. Tunatoa rai, mkishirikiana nao kule kuna michango ambayo inatoka kwa ajili ya kuwasaidia. Ni vizuri mkatoa ili usalama uendelee kuwepo. Hata kama wewe una nyumba yako umeweka geti, una mbwa, lakini shirikiana na jirani zako ili usalama uimarike zaidi. La mwisho niwaambie tena kwamba huu mkakati wa jeshi la polisi kuleta ushirikiano kati ya wananchi pamoja na jeshi la polisi, mkuu wa jeshi letu Afande Wambura amepeleka kila kata nchi nzima askari mwenye cheo cha nyota moja kama huyu hapa Christopher. Simama. Kila kata ina mkaguzi kata, ana cheo hicho mnachokiona, lakini pia amepata elimu nzuri. Lengo lake kubwa yule ni kushirikiana na watendaji wa kata, wananchi, ili kuzuia uhalifu katika maeneo hayo. Bila ushirikiano wa jeshi la polisi hatuwezi kufanikisha uhalifu uweze kutokomea. Niwaombe tushirikiane na jeshi la polisi, lakini vile tushirikiane na vile vikundi vya ulinzi shirikishi vinavyolindwa, vinavyofanya kazi ya doria kule kwenye eneo yenu, ili ulinzi uwekwe salama. La mwisho kabisa, ni vizuri sasa unaweza ukapata jambo lolote ukaona ulipeleke wapi ili lifanyiwe kazi kwa haraka. Leo hii nakupa namba ya simu ya kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni, ya OCD wa Magomeni, namba ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Kinondoni na namba ya mkuu wa upelelezi wilaya Magomeni, ili ukipata tatizo la haraka mpigie huyo ili yeye naye atoe maelekezo ili kufanikisha jambo hilo. Mfano, wewe uko nyumbani kwako unaona watu wanazunguka zunguka, wanapiga piga mkuta, kwa bahati nzuri ukaona kundi la watu wengi, hilo lazima unakuwa na mashaka. Basi mpigie kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni, mpigie OCD wa eneo lako au mpigie OCCD wa eneo hilo ili alifanyie kazi. Ukiwapigia hawa ni rahisi kutekeleza kwa haraka, kwa sababu ndio viongozi wakubwa kwenye eneo hilo. Baada ya kusema hayo, namba za simu za afande RPC wa mkoa wa kipolisi Kinondoni ni hizi zifuatazo: 0739 00 99 76. Narudia, namba ya polisi kamanda ya polisi mkoa wa Kinondoni ni 0739 00 99 76. Hiyo ni namba ya kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni. Hata kama uko wapi, uko kwenu kijijini, uko nyumbani kwako ni Dar es Salaam, watu wanameingia ambao huelewi, ukimpigia huyu utapata huduma ya haraka au utapata msaada wa haraka. Namba ya pili ya namba ya mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Kinondoni. Mkuu wetu wa polisi mkoa wa Kinondoni amehama, anaitwa Makuri, ameenda kwenda kuwa kamanda mkuu wa polisi wa Njombe, lakini amekuja mwingine. Lakini kuna namba serikali hiyo, itumie pia hiyo. Namba yake ni 0658 444 592. Narudia, 0658 444 592.
Namba ya mkuu wa upelelezi wa Magomeni, wilaya ambayo ndo msikiti huu uko chini ya wilaya hiyo, ni namba ya OCD ni kama ifuatavyo: ni 0659 0659 88 28. Samahani, narudia tena 0659 88 53 28. Narudia 0659 88 53 28. Hii namba naikumbuka kidogo sababu nilikuwa OCD hapa kabla sijahamia Kinondoni. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, tunashukuru sana. Ya kwangu mimi mwenyewe haiwezekani natoa namba za wenzangu alafu mwenyewe sitoi. Kama kuna ishu ya haraka, ishu ya msaada, basi mimi nitakupa sehemu yoyote, wakati wowote. Napata tabu sana watu wakikamatwa barabarani hapa, napigiwa simu, lakini unawasaidia, utafanyaje? Lakini usifanye makosa kwa kusudi kusema kwamba utasaidiwa. Litokee kama limetokea tu. Ya kwangu mimi ni 0715 01 01 tena 95. Narudia 0715 01 01 95. Asanteni sana.
Hii ni Mtoro TV.